Kwenye mwendelezo wa taarifa kuhusiana na mzozo unaoendelea nchini Ukraine, ni mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Viongozi wa mataifa mbalimbali ya Magharibi na taasisi za kimataifa wanaendelea kukemea vikali mashambulizi hayo. Nikufahamishe kwamba mashambulizi ya kijeshi yameingia siku ya pili, huku makombora yakizidi kurushwa katika mji mkuu wa Kiev. Naye waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Antony Blinken akisema kwamba Vladimir Putin atajaribu kupindua serikali ya Ukraine. Blinken amesema Urusi inapania kushambulia mji mkuu Kiev na mji mingine mikubwa toka kaskazini, mashariki na kusini. Mamia ya watu yamefariki kufuatia mashambulizi hayo huku wengine wakijaribu kutoroka nchi hiyo. Naye rais wa Marekani Joe Biden ameeleza uwezekano wa kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi iwapo hali itazidi kuwa mbaya.